Leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja tunaendelea na zoezi la ukaguzi wa magari ya shule. Kama ambavyo mnafahamu, ukaguzi huu ulianza tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu. Katika ukaguzi huu ambao ulikuwa unafanyika wakati shule zinaendelea kutoa masomo kwa wanafunzi, taarifa yake ilikuwa ni hii ifuatavyo. Tulifanya ukaguzi huo nchi nzima tangu tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 7. Jumla ya magari 2090 nchi nzima yaliweza kukaguliwa ya shule za magari ya kubeba wanafunzi. Lakini katika magari hayo tulikuta magari ambayo hayakuwa na ubovu aina yoyote yalikuwa 1594. Magari ambayo yalikuwa na matatizo madogo ya kawaida ambayo walitakiwa kurekebisha yalikuwa ni magari 359. Magari ambayo yalikuwa na matatizo makubwa kwa maana ubovu wake yalilazimika kuondolewa namba za usajili ili yakafanyiwe matengenezo vizuri, baadaye yakaguliwe tena, yalikuwa magari 137 nchi nzima. Sasa hiyo ndio taarifa ya ukaguzi huu ambao tuliufanya mwanzoni mwa mwezi wa 6. Ukaguzi huo mwanzoni wa mwezi wa 6 ulifanyika kufuatia mahitaji ya kisheria ambayo yanataka magari ya kubeba wanafunzi yakaguliwe mara mbili kwa mwaka. Yaani mwishoni mwa mwezi wa 6 na mwishoni mwa mwezi wa 12. Sasa katika kipindi cha mwaka ukaguzi huo ulifanyika na ulikuwa bado unaendelea. Lakini kufuatia kuendelea kwa ukaguzi huo, tumeona Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tuweke msisitizo zaidi, tuongeze nguvu zaidi katika kuyakagua magari haya ya kubeba wanafunzi. Hivyo mwendelezo huo tumeamua tuufanye kwa nguvu kubwa nchi nzima kuanzia tarehe ya jana, ambapo tunapoongea kuanzia tarehe ya jana mwendelezo huo umeendelea kwa nguvu kubwa katika mikoa yote hapa nchini. Ni kwa nini tumeona tutumie kipindi hiki ambacho kufanya ukaguzi mkubwa zaidi? Ni kwa sababu tumeona tuweze kuyafikia magari yote nchini. Itakuwa ni rahisi kufanya hivyo katika kipindi hiki ambacho shule nyingi almost zote zimefungwa kwa ajili ya mapumziko ya wanafunzi wengi wako kwenye shughuli za maandalizi ya sensa. Kwa hiyo tumeona hiki ni kipindi kizuri cha mwezi mzima mpaka tarehe 5 mwezi wa 9, ili hapa katikati tuhakikishe kwamba magari yote ya shule yamekaguliwa. Na kufuatia utekelezaji huo, tayari tumekwisha wafahamisha wamiliki na wasimamizi katika shule zote kwamba walete magari yao kwa wakuu wa usalama barabarani katika mikoa husika ili magari hayo yaweze kufanyiwa ukaguzi. Sasa kwa jiji la Dar es Salaam, ukaguzi huu unafanyika katika mikoa mitatu. Inafanyika kwa mkoa wa Temeke, unafanyika katika viwanja vya Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe, lakini kwa wilaya ya Ilala unafanyikia viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa mkoa wa Kinondoni inafanyikia katika maeneo ya Oysterbay Police Station. Sasa huko kote ndio wanatakiwa kuleta magari yao kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo ni mambo gani ambayo yatafanyika kupitia kaguzi hizi? Tumewaelekeza wakuu wa usalama barabarani wote nchi nzima, wakuu wa madawati ya elimu nchi nzima, wakuu wa madawati ya ukaguzi wa magari nchi nzima kwamba magari hayo yakaguliwe mifumo yote muhimu ili kuhakikisha kwamba shule zinapofunguliwa magari hayo yanakuwa yana ubora wa kuweza kutembea barabarani huku yakiwa yamebeba wanafunzi. Mifumo gani ambayo tunaikagua? Tunakagua ubora wa bodi, mfumo wa viti ulivyokaa kwenye gari, tunakagua matairi, tunakagua mifumo ya usukani, tunakagua mifumo ya breki, lakini tunakagua viti na kuhakikisha kwamba Hivyo viti vimewekewa mikanda kwa ajili ya kuwafunga wale abiria. Lakini tunakagua vile viti kama vina sponge au vimetengenezwa katika namna ambayo haiwezi kumuumiza mwanafunzi awapo kwenye ile gari. Kwa hiyo kwa uchache hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunayakagua, lakini na mifumo mingine ambayo tutaiona haifanyi kazi ipasavyo kwenye ile gari, hatua zitachukuliwa. Ni zipi? Zitachukuliwa hatua za kumtaka dereva au msimamizi au mmiliki kwenda kurekebisha yale mapungufu tuliyoyaona na kurudisha gari hiyo kwa ajili ya ukaguzi tena wa mara ya pili. Endapo tutaridhika kwamba sasa yale tuliona kama mapungufu yamerekebishwa, gari hilo sasa ndipo litapata cheti maalum cha ukaguzi na hivyo kuruhusiwa kuendelea kubeba wanafunzi itakapofika hiyo tarehe 5 Septemba.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya cash, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.